وبارك على خير خلق الله أجمعين، رحمة الله للعالمين، نبينا وحبيبنا وقائد غر المحجلين صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أوصيكم ونفسي بتقوى الله العظيم، فقد فاز ونجا المتقون. عباد الله, katika miza ya Uislamu ni kwamba ni dini pekee ambayo imewafanya wafuasi wake wasio wajinga, bali amri ya kwanza kuteremka duniani ni amri ya kusoma. Allah subhanahu wa ta'ala asema iqra. Nabiyuna Muhammad alayhi salatu wassalam akiwa fil ghar, wahi wa kwanza wateremka, anaambiwa iqra, soma. Falidhalika Muislamu yoyote akiwa ni mjinga ajue kwamba amekhalifu maumbile ya Uislamu, sababu Uislamu hauhitaji wajinga. Ndio maana amri ya kwanza ikawa ya kusoma. Sasa kwenye kusoma tu tutatofautiana, kuna ambao watakuwa na elimu nyingi kama vile Sheikh Imam Zakaria na Sheikh Muhsin na wale wanaofuata, na kuna wale ambao kwamba watakuwa kati na kati, wale mamidolisti wale kina mimi na rafiki yangu, na kuna wale ambao kwamba pengine watakuwa wako chini, lakini ala aqalli kwamba asipatikane katika safu za Waislamu mtu ambaye kwamba ni mjinga. Walihadha Allah subhanahu wa ta'ala asema iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Na kadhalika jambo la ilmu ambao kwamba la yamtari an fadli alilmi ithnan, bal hatta inna aljahila la ya'rifu fadla alilmi wa yantasibu ilayhi. Watu hawatofautiani kuhusu fadhila ya elimu watu wawili. Hata mjinga naye pia anajinasibisha na elimu na anachukia ikiwa utamsifu kwamba hana elimu. Lidhalika Mtume alayhi salatu wasalam katika mvua, jambo la kwanza ambalo kwamba inatakikana tuelewe ibada al-ikhwa fillah, ya kwamba mvua kama vile hii ambayo sisi tunaipata, somo la kwanza ambalo kwamba yataka tuwe nalo tuelewe ya kwamba hadhihi ni'matun min ni'amillah, hii ni neema miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala asema neema hiya kullu atiya tuqarribuka ila Allah, neema ni kila kipawa ambacho umepatiwa kinakuwa ni sababu wewe kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalika mvua kama vile hii ni neema. Kwa nini tunasema ni neema? Kwa sababu kuna wenzetu kama vile sisi waliangamizwa kupitia mvua, kwao ile neema ikabadilika, ikawa kabla ya kuwa neema ikawa ni nikma, maanake ikawa ni adhabu. Tunasoma leo katika sera na tunasoma katika tarehe nyumati zilizotangulia, wako ambao kwamba waliadhibiwa kupitia mvua, ikiwemo watu wa Nuh alayhi salam waliadhibiwa kupitia mafuriko ambayo kwamba yalinyeshelezeshwa na mvua. Allah subhanahu wa ta'ala asema waqila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghidha al-ma' wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi wa qila bu'dan lilqawmi adh-dhalimin. Lidhalika hao wakaangamizwa kupitia maji na kupitia mvua. Bali kadhalika watu wa Ad, Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika suratul Ahqaf, falamma ra'awhu 'aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha 'aridun mumtiruna, walipoona wingu limetua juu, umeona, sijui nitumie lugha gani ya Kinairobi mtaelewa, wingu limetoka sasa kwa ajili ya mvua, wakaambizana bana, hadha 'aridun mumtiruna, hili bana ni wingu la mvua lataka kutunyeshelezesha sisi tupate maji. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala asema bal huwa mastajaltum bihi rihun fiha adhabun alim, hayo ni yale mambo ambayo kwamba waliyakimbilia haraka, huo ni upepo ambao ndani yake pako na adhabu kali sana. Lidhalika Allah subhanahu wa ta'ala akawaangamiza hawa mabwana kupitia mvua. Hivyo wewe Muislamu na wewe binadamu, ukiona mvua yanyesha mpaka yamalizika na nyumba yako ikiwa iko salama na wewe ukiwa uko salama, basi elewa kwamba hiyo ni neema. Falidhalika, somo la kwanza katika mvua tuelewe ya kwamba mvua ni neema katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Na somo la pili katika mvua, barakallahu fikum, yafaa tuelewe ya kwamba mvua kama vile hii inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, amma almu'minu fayaqulu mutirna bifadlillahi wa rahmatihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mvua ikiwa yanyesha Muumini anasema hii mvua imeteremka kwa fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala na rehema yake. Lakini kafiri anasema wa amma al-kafir fayaqulu mutirna binawi kadha wa kadha. Kafir anasema bana, muona hii mvua yanyesha saa hii, aanza kujitia bana mwanajiografia mkubwa sana, ajua ni vile kwamba nyota fulani iko pahali fulani, ni vile kwamba hali ya hewa imekaa. La, mvua yote inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika Mtume akasema amma almu'minu fahuwa mu'minun bi, ama mu'min anakuwa amemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kafirun bilkawakib, anakuwa amekufuru nyota, hajaitikadi ya kwamba nyota ndo zaleta mvua, wala hajaitikadi kwamba sayari fulani ndo yaleta mvua, wala hali fulani ndo yaleta mvua. Huyo ni mu'min. Wa amma alkafir fayakunu mu'minan bilkawakib kafiran bi. Allah subhanahu wa ta'ala asema ama yule kafir, yule mtu ambaye kwamba hajui dini, ataona kana kwamba mvua imenyeshelezeshwa na nyota na sijui sayari fulani, huko ndo mvua yanyesha. Ama sisi wenye iman na sisi Waislamu tunaitakidi ya kwamba mvua imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Falidhalika, haya ni masomo mawili ambayo kwamba tunayasoma katika mvua. Somo la tatu ambalo kwamba tunalisoma katika mvua ni sunna pale inaponyesha mvua. Ni nini Muislamu afanye mvua ikiwa inanyesha? Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala ama Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu asema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, aelezea Anas ibn Malik hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mutirna wa nahnu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, mvua ilinyesha ilhali sisi tuko na Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Asema fahasara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam thawba, Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam akakunja nguo yake. Na wale nguo zao zilikuwa kama vile hizi kanzu zetu siku hizi za Kidubai, kanzu zao zilikuwa pana. Mtume sallam akakunja vizuri nguo yake. Kisha aelezea huyu sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukunja nguo yake namna hii, akatoka kisha akaachia sehemu katika mwili wake ukanyeshelezewa na maji. Na masahaba radhiallahu ta'ala anhum walikuwa ni watu ambao kwamba ni tit for tat, Mtume akifanya na wao wanafanya, watauliza baadaye. Tofauti na sisi wa leo, mtu ukimuuliza ataanza kwanza nini nini. Ya akhi, hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao walikuwa wakimwona Mtume wanafanya, na ndio maana mmoja katika aima asema tofauti yetu sisi na salafu salih na sahaba ni moja tu, hum kanu yaf'aluna sunna li'annaha sunna wa nahnu natruku sunna li'annaha sunna. Wao walikuwa wanafanya sunna sababu sunna ni sunna, na sisi tuacha sunna sababu sunna ni sunna. Wewe ukiambiwa kwamba kusali rakaa mbili baada salatu al-fajr ama kabla salatu al-fajr ni sunna, waacha sababu ni sunna. Ukiambiwa kusali kablia wa baadia ni sunna, waacha sababu ni sunna. Wenzao walipata daraja sababu walikuwa wanafanya sababu kwamba hiyo ni sunna. Lidhalik Mtume sallallahu alaihi wasallam akakunja nguo yake na kisha akatoka akanyeshelezeshewa kiasi na maji katika mwili wake. Masahaba hawakuwa wajinga wajinga sana, sababu tumesema kwamba dini yetu haikubali ujinga. Dini yetu haikubali ujinga. Ukiridhia ujinga utakuwa unaikosea dini, bali utakuwa unajikosea wewe, sababu wewe umeumbwa katika umbile la Kiislamu na umbile la Kiislamu ni elimu. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, lima fa'alta hadha, ewe mtume wa Allah, kwa nini umefanya hivi? Kwa nini umekunja nguo yako na ukaenda mvua ikakunyeshelezeshea wewe katika mwili wako? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, li'annahu hadithu ahdin bi rabbi, nimefanya hivi sababu nataka nipate baraka ya haya maji, sababu haya maji hewa, kwa sababu haya maji na hii mvua ni kiumbe ambacho kwamba kimetoka si muda mrefu kwa Mola wake. Manake hii mvua tunavyoiona saa hii intoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, intoka katika mbingu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tofauti na sisi pengine tuko na 20 years ama 30 years ama 40 years, lakini mvua bado ni mpya. Falidhalika hiki ni kitu ni new material imetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lidhalika Mtume akawa anapenda kupata haya maji ambayo kwamba yanakuwa yanateremka kutoka mbinguni kwa mvua ile ya mwanzo mwanzo. Na ulama wanatuambia hupendeza pale mvua inapokuwa yaanza kunyesha. Lakini kwa kuwa sisi mvua ilipokuwa yaanza kunyesha hatukunyeshelezeshewa na mvua, ama pengine tulinyeshelezeshewa na mvua, lakini ilikuwa hatujui jambo kama vile hii, haikuwa kwetu ni ibada. Ikiwa huna allergy, toka sahihi kapate baraka ya mvua. Hiyo ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ipo katika Sahih al-Bukhari. Sasa ni wewe mwenyewe uamue kufuata ama usiamue kufuata. Haya ni mafundisho matatu ambayo tunayasoma katika mvua. Jambo la kwanza kwamba mvua ni neema katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili kwamba mvua ni kiumbe ambacho kwamba kinatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu ni sunna ya mvua, ikiwa yanyesha mtu anyeshelezeshewe kiasi na mvua. Tofauti na sisi mvua ikiwa yanyesha tunawahi kukimbilia umbrella, tunachukua tunajikinga na mvua. Kubali kwanza ikupige kiasi, si lazima utote mwili mzima, lakini kiasi tu, matone mawili matatu akikupata, kisha unarudi nyumbani. Na wauliza, mko tayari kwenda kupata baraka ya mvua? Kuna swali? Uko tayari? Mimi wa kwanza niko tayari. Allahu akbar, twendeni tukapate mvua. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair.